Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa John Sembeo, namshukuru Mungu nimeokoka.
Amen.
Kuanzia mimi na kuangaliaga kwenye YouTube kila saa.
Kwenye YouTube unaniangalia?
Ya, mpaka hiyo klipu yako ulikuwa unasema Rais Ruto kuna kitu iko pale Ikulu. Kuna vioza hapo ndani. Sasa ile na mimi nikaweka kwenye TikTok yangu.
Aha.
Kwa hiyo watu wanaangalia tu, watu wananiambia huyu mtumishi ako wapi? Namwambia mtumishi yuko Arusha.
Aha.
Sasa jana nikaamua usiku sijalala, nilikuwa nasikia mbaya sana. Ikawa kuna mtu nawasiliana nao huku lakini sijui ni nani. Nikamwambia nyinyi mna Sunday mnaingia ibada saa ngapi? Anasema kuanzia saa 3 mpaka saa 9.
Aha.
Nikawa sina kibali, nilikuwa niko heka heka kama nakuja, sina uhakika.
Aha.
Lakini nikaweka alarm ya saa 9. Ile saa 9 usingizi ikanidanganya. Nikaamka saa 9:40.
Aha.
Nikaoga mara moja, nikamwambia vijana wangu wa dukani, mimi kuja ufunge duka, mimi nimeenda. Hata hajui mahali nimekuja na hata watoto wangu hawajui niko huku. Nikasema lazima nifika hapa. Vile nimefika hapa nilikuwa nasikia hasira sana, lakini vile ni hasira sana.
Ulikuwa unasikia hasira ulipofika hapa,
Hapa sasa nasikia niko na amani sana, namshukuru Mungu sana, ila niko na amani sana.
unasikia uko na amani.
Na mtumishi, kuanzia hii mwaka hii mwezi tulivyoanza tulipata ajali mbaya sana, lakini Mungu amesimama. Tungekuwa naongea sasa hapa, lakini namshukuru Mungu ametutetea. Tulikuwa wanne lakini tulipata ajali mbaya sana, lakini tunamshukuru Mungu ametupigania.
Aha.
Lakini nasani ni ile mahubiri ninapopitiaga ndio inanisaidia, kwa sababu niseme ukweli siendagi kanisa.
Oh. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Jamani, anawaambia watu, jamani, watu wa media, fanyeni kazi ya Mungu kwa bidii, kwa sababu kuna watu wako kwenye vifungo.
Oh yes.
Because there are
Yes.
Na tulipotoa unabii kuhusu kilichoko Kenya, ile ikulu imekarabatiwa.
people. And when we gave out prophecy concerning what is that palace has.
Nafuatilia sana. Kwa hiyo
Pigia Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Make a good clap for Jesus.
Kumbe wakati watu wananitukana, yeye ananipenda.
While people insult,
sasa mtumishi, naomba unisaidie sana kwenye biashara yangu. Naomba niko na biashara huku na bado naendesha gari.
Biashara.
Kwa hiyo ile wakati nilipata ajali nikawa naogopa kuendesha sana gari.
Wewe utapata ajali,
Amina,
you won't get
nisikilize,
amina,
accidents again.
nisikilize.
amen.
Upate tena ajali
Amen.
You won't get accident again.
na utapata tena mikosi.
And you won't get
Amina.
Lazima mambo yako yanyooke.
misfortune. Your things must be
Amina.
Pastor yuko wapi?
straight.
Pastor yuko wapi? Unajua kazi ya hii madhabahu ni kutengeneza, si ndio?
Pastor Rebecca, you know the work of this altar is to make things right.
Naomba tukae uchukue taarifa ya huyu jamaa.
Take his details.
Sawa, kwanza ufi.
He won't die first.
Eti huyu ni wakufa au?
Is he a person to die?
Amen, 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 amen.
Huyu ni wakufa?
Is he a person to die?
Hapana.
Mbona kuna watu wamenuna hapa? Au mnasemaje nyie mnaonuna?
What are you saying?
Huyu si bado anatakiwa aishi.
He's still supposed to live.
Ndio, amen.
Basi apokee upako wa kuishi.
Oh yes.
Let him receive anointing to live.
Jesus. Utakufa, utaishi.
Oh yes.
You shall not die but live.
Haya mambo ndio nilikuwa nazungumza hapa.
Yes,
These are the things that
Muda
my father.
I will
sio mrefu.
Yes.
speak in a while.
Mwambie jirani yako lazima ushinde mauti.
Tell your neighbor you must conquer.
Lazima ushinde mauti.
Shangilia Yesu Kristo. Mungu
Hallelujah.
Celebrate.
akubariki sana. Shika madhabahu, mshukuru Mungu.
God bless you. Hold the altar and thank God.
Utasaidiwa baadaye. Asante.
Be